Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa Mwijaku yamekuwa ni mengi kweli kweli, baada ya Mwijaku bwana kuwa ameposti hii video akiwa na Malaika na wanapiga hapa story kuhusiana na HARMONIZE, na nadhani tumsikilize hapo.
Malaika, hebu niambie ukweli, maana yake HARMONIZE amekubeba. Najua anafanya mazoezi. Wewe una kilo ngapi?
Ya kilo 120.
Kilo 120, kainua mzigo kilo 120. Bwana, mtoto ana kilo 120. HARMONIZE sijajua ana kilo 60 au 70, lakini kilo 120 mzigo umeinuka. Hem, geuka hivi tuone. Kilo 120 mzigo wa kuinua. Tumwache HARMONIZE. Hatuwezi kushindana naye. Unasemaje? Hatuwezi kushindana naye kabisa. Kama kilo 120 mzigo kwa uinua. Na HARMONIZE ameuliza pale, ameuliza mashabiki zake, mnamtaka yupi? Kula zimeangukia kwako wewe Malaika. Uko tayari kuolewa? Ukamiliki kwenye jumba?
Hapana, tunafanya kazi.
Ndio ikitokea chana kazi, ikitokea unataka kuoa, uko tayari kuolewa?
Sasa kwa nini asinioe? He's a gentleman.
Ndio gentleman, lakini ndio of course is a man, lakini ndio imetokea.
He's a man. Yeah.
Anasema bwana mzee kusini kule wazee wamepiga simu, anasema nataka uolewe. Uko tayari kuolewa?
Wewe upo tayari kuchukua mahari?
Kuchukua mali kwake dakika asubuhi alfajiri na kuuza hata 3500.
Mimi nakuuliza wewe uko tayari?
Mimi niko tayari.
Na ulisema mahari inakuwa shilingi ngapi?
Tupe ng'ombe 100 HARMONIZE. Ng'ombe 100 ni kukabidhi mke ng'ombe 100, kwa sababu ng'ombe ana maini. Kwa hiyo kwenye ng'ombe 100 tunapata maini 200. Sababu kila ng'ombe sana maini mawili. Kwa hiyo tunapata maini 200. Huyu hapa mtoto, ila kilo 120 kaziinua. Kuna kitu inabidi tumpe pole yule. Kakuinua hivi. Maana mimi mwenyewe siwezi kuinua.
Jaribu, jaribu.
Kakuinua siwezi. Siwezi. Bwana, kilo 120 Makonde kaziinua. Expensive life. Hala.
Bwana.
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza, watu wengi wanasema Mwijaku ndo kasababisha Malaika awe na HARMONIZE. Mwijaku ndo alikuwa mpambe, Mwijaku ndo kasimama kama refa, Mwijaku kasimama kama chawa, muunganishaji. Unaona bwana, mtu ambaye kasababisha Malaika awe na HARMONIZE Konde Boy. Unaona bwana. So hapa watu wengi pia wanamkumbushia Malaika kuhusiana na kauli yake ya kwamba HARMONIZE ni uchafu, lakini leo anasema HARMONIZE ni gentleman. Kwa sababu kama Mwijaku sifurahie eti anaumizwa momo, anasema kwamba unaferi kweli kweli, maisha hubadilika mzee. Kwa sababu kwamba huyo sio kilo 120 ni zaidi, maana kwa mkalio huo. Kwa masa huyo akasema kwamba Mwijaku una tamaa sana mzee. Kwa sababu kwamba Konde umeupaka mafuta wapa mzigo. Huyo akasema pia kwamba gentleman tena kutoka sio hadhi yangu mpaka leo kuwa gentleman. Kwa sababu kwamba subiri HARMONIZE. Huyo akasema pia kwamba kilo 120 mwanamke, huyu sio mtoto, ni gunia la maharage. Akasema pia kwamba mwambie aache kuvaa hizo nguo za uchi uchi. Waoneshe kwamba wanyoshe. So wewe si unajua dini, mbona uwaelekezi? Akasema pia kwamba Mwijaku bwana una unafiki kweli wewe. Nimekubali unapenda maokoto juu HARMONIZE, unapenda maokoto tu ya HARMONIZE ila hupendi kazi zake, kwa sababu ungelikuwa unapenda kazi zake usingemuunganisha na Malaika. Mwijaku tuzo yako hakika nikiwa naona Mwijaku tuzo yako hakika nikiwa naona posti zako na kuwa na amani na mke wangu stress zinapungua. Wewe ndo mhamasishaji bora kwangu mimi. Mwijaku ulikaa ukaplani ukapiga dua zito ukatoka kwa jamii, yani kwamba ukatoka kwa jamii. Anasema yani sema ukija Dodoma bwana utapokea maua ya ubora wako wa kazi. Yakasema kwamba mgonjwa, anasema kwamba mgonjwa huyo vidudu kibao. Anasema kwamba kaswende, gono, UTI, malaria. Yakasema kwamba dai la HARMONIZE bwana katokea kwenye sayari ya pekee, maana kila demo ni makalio tu. Wadada wote wenye mizigo msigombane, nyie pangeni tu mstari, kila mtu zamu yake tafika, kwani HARMONIZE kazaliwa kwa ajili yenu. Sasa kwamba leo ndo naamini kama wanawake wengine bwana makalio makubwa hawanaga akili.
Huyu akasema pia kwamba tatizo la hawa mademu wanene haya bwana. Huyu akasema kwamba wanawahi kwamba tatizo la hawa mademu wanene ukiwa kwenye sex wanawahi sana kukata moto. Kwa hiyo Harmonize atakuwa ana tatizo la pumzi inakata haraka, ndio maana anachukua wachovu wenzie. Mwanamke mwembamba na nguvu kubwa na hachoki kwenye show. Anasema kwamba chukua dem kama Yami upige usiku kucha uone. Anasema kwamba uone kama utakuwa na tamaa za kutoka toka na wanawake hovyo, ila hawa wanene anasema kwamba wanawahi sana kuchoka, ndio maana Harmonize anawabadilisha kama nguo. Anasema kwamba yakaja akasema ila Mwijaku bwana wewe ni mnafiki sana. Huyu akaja akasema kwamba huu mzigo ulitakiwa ubebwe na winchi, kwaweza kwamba uchafu ndo unamchafua sasa. Akasema pia kwamba aibu najisikia mimi jamani. Amesahau kabisa aliwahi kusema Harmonize sio type yake, ila sisi wanawake bwana. Huyu akaja akasema kwamba hamna kinacho waumiza wanawake kama kukosa makalio makubwa. Harmonize malaya sana ise. Kila mwanamke wake sasa hivi hata maendeleo, kila mwanamke wake sasa hivi hata maendeleo hana kabisa. Tofauti na mwanzo, ameshindwa hata kununua gari la maana ki BMW kila anavimba nacho. Wakati kina Billnass wanamiliki LC 300, juzi tu kachukua Defender, yeye kazana na makalio. Haya, njooni mnitukane. Yakasa pia kwamba wasanii wengi wana biashara zao, lakini ni rare sana kuona wakiziweka wazi, acheni chuki. Yakasa pia kwamba yani Harmonize bwana, popote ulipo, mie shabiki yako msanii mkubwa, ila unakula mademu aloko sana.